Yes, ni majonzi yaliyoje, huzuni na machozi kwa wale mashabiki wa Bondita baada ya kufungasha kila kilicho chake na kuondoka ndani ya familia ya kina Andrews. Lakini kwa upande wa Sauda Nami inakuwa ni furaha kwake, kwani tayari ameshaanza kutangaza ndoa kati yake yeye na Andrews. Sasa kabla hatujaenda kuyajua yote yaliyojiri ndani ya episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi tuanzie hapa, ni nyumbani kwa kina Andrews. Sauda Nami ameenda kumsalimia baba mkwe kwa sasa, na taarifa anayokutana nayo sio taarifa nzuri, kwani baba yake na Andrews anamwambia bibi harusi atatakiwa kusubiri kwa sasa na anatakiwa awe na subira muda kidogo. Lakini Sauda Nami anashtuka na kuuliza kwa nini asubiri, kwani Bondita si anaondoka? Sasa kuna haja gani tena ya kusubiri? Nini kisubiriwe? Kilichopo mimi na Andrews tufunge ndoa. Basi hiyo ndo tamaa kubwa ya Sauda Nami ambayo alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu, lakini hatimaye anaenda kufanikiwa. Sasa upande wa Bondita tayari ameshajiandaa na anatamani sana kumwaga wakili msomi, lakini wakati huu wakili msomi hataki hata kuiona sura ya Bondita kwa sababu anashindwa ni jinsi gani atakavyomwaga na kuondoka machoni mwake. Basi Bondita yuko nje na Sauda na wakili msomi yuko ndani amejifungia. Bondita analalamika tu, hutaki hata kuiona sura yangu eh? Niambie tu, si ndio? Hutaki hata kuniona, hutaki hata kuniaga, si ndio? Niambie wakili msomi. Basi manunguniko yanakuwa ni mengi sana kwa upande wa Bondita, lakini hiyo yote haisaidii, huku ndani wakili msomi akiwa anachemsha akili kuwa atafanya nini, na angali amesharuhusu Bondita aondoke kwenye maisha yake. Basi Bondita alikuwa hana namna, kwa sababu ni amri iliyotoka kwamba aondoke ndani ya familia ya kina Andrews. Basi alioelekea mpaka nyumbani kwa kina Saurabi ambaye alikuwa ni bwana yake na binamu yake basi Sampori. Kwa hiyo aliona ndo sehemu sahihi au itakayokuwa na nafuu kufika pale. Basi anakutana na Saurabi wakiwa kwenye mazungumzo na kumpa taarifa kwamba binamu yako ni mtu mzuri, na kumwambia na kuombea kama alivyo Sampurna, ili basi na wewe ujue kudumisha mahusiano, na vile vile pia na kuombea uje kumheshimu mume wako na sio kumwaibisha. Kitendo cha basi Bondita kumwaibisha mume wake imekuwa ni dosari kubwa sana, kwani hata familia pia ametia dosari kwa tuhuma alizokutana nazo kwamba yeye ni mwizi kwa kitendo cha kuchukua zile zawadi ambazo zilikuwa sio fungu lake. Basi baada ya Saurabi kumwambia maneno hayo Bondita, lakini baba yake na Saurabi aliona hii sio haki wala sio halali, na kumwambia hakuna kwenda popote Bondita, na kumwambia Bondita anatakiwa kuvuna kile alichopanda. Umesikia? Na kumwambia kwa yote aliyoyafanya bado hutaki kuona kwamba anaadhibiwa kwa ajili ya matendo yake mabovu. Yes, kwa hiyo kwa sasa kwa kweli Bondita anapitia wakati mgumu sana ambao kwa umri alioko nao inakuwa hata imemzidi kiwango cha matatizo anayoyapitia. Lakini basi hiyo sio shida. Lakini upande wa wakili msomi atafanya nini? Angali tayari Bondita anaondoka kwenye familia yao. Na kuondoka kwa Bondita ni kuambia tu kwamba hizi ni njama ambazo zimefanyika kwa asilimia kubwa sana, huku Sauda Nami akiwa anatamani tu aishike nafasi ambayo Bondita Alikuwa ameishika kwa wakili Msomi. Basi tunamwona Bondita akiwa na majonzi, ameshafungasha virago vyake, ameshafungasha nguo zake, ameshafungasha kila kilicho chake. Basi wafanyakazi wakiwa wanamsindikiza mguu wao mguu wake, lakini anapofika mlangoni anashindwa anatokaje kwenye ule mlango, angali hata hajamwaga wakili Msomi wala hajaiona sura yake. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wa Bondita, lakini hana namna ya kufanya. Je, sasa katika episodi inayofuata Bondita atafanya kitu gani? Atarudi kijijini kwa mama yake au ataishia wapi? Lakini je, ndoa ya wakili Msomi pamoja na Sauda Nami itafanikiwa? Angali tayari babake na Mr. Wakili Msomi ameshamwambia Sauda Nami kwamba asubiri kwa muda kidogo. Basi mimi na wewe tutajua ni nini kinachoendelea katika episodi inayofuata. Unachotakiwa kufanya tu ni kualika ndugu jamaa na marafiki, basi familia izidi kuwa kubwa, tuzidi kuenjoy na tamthilia mbalimbali zinazokujia kila siku, muda, saa na wakati kama huu. Kwa leo nikwambie bye bye.